Mzee wa saluti.
Mzee wa saluti, mzee wa fact. Bwana, mechi ilikuwa ni hatari. Ungeniona kipindi cha kwanza, ungenionea huruma sana.
Saluti zilikuwa hazipigwi kabisa.
Wakati nikawa nasema ndio maana uwaga kuna wakati mwingine mtu anachanganyikiwa kwenye mpira. Leo ilikuwa ni mechi nzuri. Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi tamu, ilikuwa ni mechi yenye ushindani, ilikuwa ni mechi ya intensity ya hali ya juu. Ndio maana nawaambia Simba Sports Club wanapocheza na timu yoyote, mechi inakuwa tamu vibaya mno. Lakini kuna mechi zingine, yani inapigwa faulo, kipa anafanya hivi, hiyo ndani. Ndio maana nakwambia sisi tuna mechi nzuri na za kuvutia. Angalia mechi dume. Angalia mechi ya leo jinsi ilivyokuwa. Yaani we mwenyewe unaona kabisa kama hujapata goli, unaona muda unakwenda, mchezaji akikosea, yani wewe ndio unalalamika. Sasa leo nilikuwa na
Golikipa wa Dodoma yupo kwenye good performance, anawachanganya.
bwana, kuna kitu ambacho nimekiona leo baada ya goli kukoswa sana. Kuna mtu alinitumia message, yani baada ya goli kukoswa sana.
Akasemaje?
Labda nikupe usome mwenyewe, unaona hivi
Semaje? Anasema kipo kama uko uwanjani mwamba wa kushoto golikipa kachomeka kidude golini.
kama
Mfuatilieni mapumziko atakitoa. Msipo kitoa hicho kijiti hatufungi hiyo mechi. Wasilianeni na benchi la ufundi. Hii kama gemu ya kwanza hivyo hivyo.
babu
Kwamba kwenye TV waliona mambo
kwenye TV waliona. Mimi sasa huyu anaponiambia, ndio maana hata mimi nikamjibu nikamwambia, ndugu yangu mbona nichanganya huku mpanzi wanakosa. Bwana, naangalia huku na huku.
na uwanja ulivyokaa vibaya, hata hauwezi kuruka ukuta.
Kwanza watu walisubiri move imepanda, sijui kuna mtu alitokea wapi. Yaani ile nyavu kuna mtu alipita, sijui akatoa nini. Ndio ikawa half time. Lakini ni mchezo ulikuwa mzuri, lakini kuna jambo tukikosa kumshauri mchezaji wetu tutakuwa tunamkosea. Eno Jospin Loemba, mechi ya leo ilikuwa ni mechi dume sana. Katoka Anicet Aura kaingia Eno Jospin Loemba. Eno Jospin Loemba wakati ambapo inatakiwa acheze mpira, unapotoka sabu inatakiwa mtu ambaye aliotoka uende ukaonyeshe zaidi yake. Sasa yeye anaingia anaenda kucheza na show game.
Pasi nyingi, mpira mwingi.
Too much sluggish, yani mipira ile ya Skudu Makudu Bela. Ndio maana nikasema hivi, tukikosa kumsaidia, maana tunapomwambia hivi tunamshauri, ni kama Kibabage juzi kidogo achomoe roho yangu Tanga dakika za mwisho.
Anampa chukua striker anaenda nayo.
Yani ndio maana nikasema, ndio maana watu waga wanafia uwanjani. Roho ilipiga pa! Na Kibabage amekuwa na mfumo huu wa kufinyia ndani. Mechi ya Simba na Yanga alifanya hivyo, mechi ya juzi kafanya hivyo, mechi ya Esperance de Tunis, takriban game 4. Kwa hiyo tunamsaidia. Maana wengine tukijeje kuangalia mpira huwa tunaangalia na matukio ya mchezaji. Libasse Gueye alikuwaga na mfumo wa anachukua mpira na kati anaharibu. Kwa hiyo sisi tunamsaidia bwana mchezaji yoyote tunapima level yake ni mambo mawili, end product na composure. End product dribble, lakini toa pasi ambayo iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tumeona game ilikuwa ni nzuri, wachezaji wametoa kile ambacho walichokiona, lakini saluti sana kwa mtoto mmoja anaitwa Vedastus Masinde. Umeona kikosi cha taifa leo ameita Gamondi kikosi chake cha taifa, akamuita Vedastus Masinde.
Ni under 20 ile senior team.
Kwa hiyo ina maana ameona kuna kitu ndani yake. Simba naona wameitwa watatu hivi, Masinde, Kibabage na kuna na Suleiman Mwalimu. Yes. Kwa hiyo tuzidi kuwalinda hawa wachezaji, tuwape game time kama hivi, itakuwa lulu baadaye.
Masinde utulivu mkubwa sana.
Utulivu wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu.
Coordination yeye na ambaye anayemuongoza yule Ismail Toure. Ismail Toure ni kiongozi uwanjani. Unaona Eno Jospin Luemba alikosa, kuna mmoja alileta ubishoto kanyang'anywa, uliona alipomfuata. Hebu kaza. Hata hiyo ilishawahi kutokea Zanzibar hiyo. Alimfuata Chama. Chama, hebu kaza.
Nini unafanya?
Yes, lakini niseme tu kwamba sasa hivi Simba Sports Club sasa hivi haya makombe yote tunachukua. Yanakuwa makombe matano.
Utofauti ni alama 2 pale, kila mmoja anashinda za kwake.
Dada aliyekula kala Ahmadi Kibindoni. Yaani unadili na huyu ambaye aliyokula, yule ambaye mwenye njaa atakula kesho, subiri ya kesho. Ila mimi nipo kileleni, kilele kileleni, kilele kileleni, sishuki mpaka ligi inaisha.
Hivi umeshinda leo tena upo kileleni eh? Wanasema umekaa kama status, mliongoza pia dhidi ya Coastal Union.
Aha, si wanasema hivyo, na sisi tunawaambia hivi, zile game za kichefchefu, zile game zile za Aki na Ukwa, Sato na Sangara, Dula na Abdalla, Beka na Bakari, zao zimeisha. Ndio maana nakwambia hivi Simba Sports Club sasa hivi bingwa, kwa sababu nikiangalia zile hizi game za sasa hivi naona kabisa hapa mtani hapa kuna pointi anadondosha takriban pointi 4. Ndio maana nakwambia Simba Sports Club bingwa. Ila nina maoni, sisi ndio stakeholder wa bodi ya ligi, nina maoni. Naomba hizi mechi ambazo zinazokuja bodi ya ligi kama itawapendeza tucheze muda huu. Tunapocheza muda mmoja inapunguza ile mianya ya simu zile kuita bwana hao wameshinda sasa inakuwaje?
Kwamba huyo akishacheza kuna mtu anaanza kucheza game ya upande wa pili.
Bwana ninachongea na hoja hilo la kwanza, lakini la pili, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU waangalie hizi game. Yaani game zote zichezwe muda mmoja, lakini TAKUKURU waangalie. Yaani rushwa kwenye mpira ipo, lakini kuprove ndio kazi. Ila rushwa kwenye mpira ipo. Kwa hiyo tunawaomba sana.
Walifuatilie hilo. Ni kama mashabiki mnahisi kuna rushwa zinaendelea?
Yes, ndo. Kwa kuwa mimi ni mtu wa mpira. Kwa kuwa mimi ni mtu wa mpira na mambo ya rushwa haya huaga yanatokea. Mimi na uhakika kabisa mambo ya rushwa yapo katika hii mipira. Na kitu ambacho kinachochukulia ugumu ni kwamba tu faulo inapigwa, kipa anafanya hivi. Lakini ukiachana na hivyo, ukiachana na hivyo unakuta hii timu ina kikosi cha kwanza.
Kinataacha mnata.
Mtani akicheza nao kikosi cha kwanza chote kinawekwa nje, wanaingia substitution. Hiyo ni dalili ya kupanga matokeo. Mechi ya Mbeya City wamecheza wachezaji 8. Tulionaga vioja hapa, Rashid Juma Mtabigwa hajawahi kucheza, alicheza mechi ya Singida hapa. Kwa hiyo sasa ndio maana hata mimi ninapotoa ushauri, huu ni ushauri.
Msimu uliopita.
Ninapotoa ushauri kila timu, yani kila mechi tucheze muda huu na TAKUKURU wawe macho, kwa sababu
Umeona mpira leo umalizia kwenye nani hapa? Kwenye kibendera.
swali zuri sana hilo. Kuna mtu ameniambia hapa, kanambia hivi, kwa nini mpira uishe wakati wa kona? Nikamwangalia, nikamwambia unajua mpira?
Tatizo hilo wanasema.
Akasema najua mpira. Unajua sheria za mpira? Akasema nazijua. Ni ngapi? Akazitaja 17. Nikamwambia unaweza ukazitaja? Akasema kwa kutaja sijui. Nikasema sasa nakusaidia, nakupa mifano miwili. Maana Kiswahili tulikuwa tunatoa mifano ya kihistoria na kinini sijui kibantu sijui nini haya. Nikampa mifano. Mfano wa kwanza nikamwambia hivi, sheria za mpira ni 17. Sheria namba 1 ni ground, kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, mpira. Sheria namba 3 ni number of players, yani ile wachezaji uwanjani hawa 11 hawa 11. Hiyo ni sheria namba 3. Sheria namba 4 ni players equipment. Players equipment ni viatu, mtu avae shin guard, avae jezi, unaona sheria namba 4. Sheria namba 5 ni referee. Huwezi ukapata haya madini kwa washabiki wa Matukunyungu. Hiyo huwezi, yani wale hawajui mpira.
Sheria wazifahamu.
Yani hawajui. Zamani kuna mdogo wangu mmoja Kevo alikuwa anajitahidi sana kuzungumzia mpira. Alikuwa anaitwa Last Born zamani. Baada ya kubadilisha lile jina kuwa Kevo kutoka Last Born, kawa chawa Pro Max mbaya mno.
Kina Kelvin kina Kevo.
Kwa hiyo sheria namba 5 ni referee. Referee ana ibara yake pale, anasema referee ndio muamuzi wa muda uwanjani na ndio anaweza akamanage muda. Mimi katika hii mechi nilikuwa nimekaa huku karibu na tukio lililofanyika.
Line 1, mtu anayetokea huku ndo line 1, anayetokea huku wakati mabenchi yamekaa. Line 1 alimwambia referee maliza muda uishe.
Photo official.
Line 1 huku kibendera, yes, ndo anaitwa line 1.
Line 1 kibendera.
Line 1 ni mtu anayekaa huku.
Nilijua yule photo official.
Line 2 ni yule anayekaa upande mwingine ambapo timu hazitokei kule. Line 1 kamwambia maliza. Kwa mimi niliona lile tukio, alimwambia maliza, mimi naona tukio la kwanza kabla hata watu hawajapiga faulo, ile faulo ambayo Ture alikuwa anataka kujifunga ikaenda nje. Kwa hiyo kufika kule kumaliza ni swala la kawaida, kwa sababu line 1 alikuwa ishamwambia amalize. Huo ni mfano wa kwanza, akatulia. Lakini nikamwambia hivi, unafuatilia mpira Ulaya? Akasema nafuatilia. Nikamwambia hivi, hata kama una simu yako, Google mechi ya Manchester United na Real Madrid UEFA Champions League. Hiyo mechi Luis Carlos Almeida da Cunha nani, Luis nani alipewa kadi nyekundu. Ile mechi Real Madrid na Manchester United anamaliza, Manchester alipata kona dakika za mwisho. Yani na alikuwa Madrid anamfuata hivi, refari akamaliza mpira. Mimi iliniuma sana kwa sababu mimi chama langu si Manchester, iliniuma sana. Kesho yake nilivyofuatilia refari
Ilitokeaga pia dhidi ilikuwa ni mashujaa eh?
ilikuwa hata hapa hapa tumeshawahi kuona
Shambulia hapa.
tumeshawahi mambo ya kawaida ya referee. Yani katika mpira kila siku mimi nazidi kujifunza, na katika kujifunza nazidi kuyaweka akilini kwamba kuna ili tukio, ili tukio. Ndio maana ilivyotokea tu ili tukio nikakumbuka ni mechi ya Manchester, mtu mpira ulimalizwa nani,
Kwa ni jambo la kawaida tu, wasishituke.
ni jambo la kawaida. Nadhani kila mtu ameangalia sheria za mpira.
Sheria za mpira zinaruhusu.
Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa na intensity ya hali ya juu, mechi ilikuwa sio Sato na Sangala wala Dula na Abdalla, Beka na Bakari. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tuendelee kusapoti timu yetu, tuendelee kusapoti wachezaji. Kumsapoti mchezaji sio kumsifia sifia tu ujinga, hata kitu ambacho haonyeshi. Unamuonyesha kabisa, Loemba hapa unazingua. Okay, Loemba hapa unacheza vizuri. Loemba usichezi na jukwaa. Hapo ni kumsaidia mchezaji. Kwa hiyo tuendelee mashabiki kuwasapoti wachezaji na kukosoa pale ambapo tunaona mambo hayaendi sawa. Lakini tuendelee kuwapa kongole wachezaji wetu, viongozi na mambo kadha wa kadha. Tukimaliza sasa mambo ya ligi ndio tutaanza sasa mambo yetu ya plani zetu ambazo tulikuwa tumeziplani. Bwana, swala la kadi za mashabiki na wanachama, sisi tulikuwa tumeishia hapa, tulikuwa tunamaliza nani hapo, tunakuwa tumeshachukua ubingwa wetu.
Focus kwanza kwenye mechi zilizobaki.
Sasa hivi tuna focus kwanza kabisa na mechi zilizobaki na haya makombe tuliyobaki mawili ili yafikie matano. Ninapokuambia makombe matano. Sasa kwa nini utaki?
Hapana. Mmeanza na moja la muungano hiyo.
Somo moja. Sasa hivi tuna makombe matatu. Kombe la mashabiki wa Simba na Yanga, kombe la Muungano.
Ndio mnahisi.
Tunahesabu yani ili mradi iitwe Simba na Yanga. Waliweka baraka yao kwamba kachezeni. Tunahesabu kombe la nani la wanawake ili nadhani unaona kabisa. Kombe la Muungano sasa hivi ni CRDB na NBC, na imani tunachukua. Sasa basi, kwa nini nakwambia mtani anapoteza? Yani tarehe 21 wana mechi na Azam, tarehe 23 wanarudiana tena na Azam. Hapa hizi mechi mbili, kwanza ni makombe tofauti, atachagua sasa yeye aondoke na lipi wapi akaze. Akishindwa kumpasua Azam ili nionane fainali, nitasema amenikimbia. Akija tu nitasema alhamdulillah, nyama yangu imejileta. Ehe, maana mimi kwenye kombe nataka nipambane naye, yani bado sijamalizana naye.
Tuishie kwa leo hapa.
Basi asante sana.
Muda umetutupa mkono.
Asante sana na shukrani sana ndugu yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.